Ole, ole, mji ule mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Hatuwezi kuiongelea Babeli bila kumuhusisha mtu anaitwa Nimrod. Kitabu cha Mwanzo kinamtambulisha mtu mmoja wa ajabu ambaye alikuwa mkuu katika nchi. Kitabu hicho kinatueleza kuwa Nimrod alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kutokana na kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 9, tunagundua kuwa uhodari wake wa kuwinda haukuishia porini tu, ila ulimfanya kuwa kiongozi mkubwa na mwenye nguvu katika ulimwengu ambao ulikuwa ukipona kutokana na maafa yaliyoletwa na gharika. Tafiti zinaonyesha kuwa pesa na nguvu vinaenda sambamba. Abraham Lincoln alisema, karibia watu wote wanaweza kuhimili shida, lakini ukitaka kuijua tabia ya mtu, mpe nguvu. Kila mtu alikuwa akijifanisha na Nimrod akisema, kama Nimrod, mtu hodari wa kuwinda mbele za Bwana. Nimrod alikuwa ni shujaa mkubwa, akisifika kwa kujenga miji mikubwa. Mara nyingi watu humhusisha Nimrod na wazo la utandawazi, yani kuwaunganisha watu, kuwaleta watu pamoja, dunia kuwa kama kijiji badala ya watu kutawanyika katika nchi. Miji aliyoanzisha iliendelea kuwa miji mikubwa, japo miji hiyo ilijawa na uovu mwingi. Nimrod ndiyo aliyejenga Ninawi, mji maarufu unaojulikana hasa kwa hadithi ya Nabii Yona na samaki. Biblia inautaja mji wa Reseni uliokuwa kati ya Ninawi na Kala, kwamba nao ulikuwa ni mji mkubwa. Kwa hivyo Nimrod hakuwa mtu hodari na mwenye nguvu pekee, ila alikuwa ni mjenga miji. Kujenga mji kunahitaji malengo makubwa mno. Ajabu ni kwamba Nimrod alitimiza malengo yake yote hapa duniani, ila mwisho akaamua kumgeukia Mungu. Biblia inatueleza kuwa mwanzo kabisa ufalme wake ulikuwa Babeli. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Lugha moja ikimaanisha mfumo mmoja tu wa sauti za mawasiliano, na usemi mmoja ikimaanisha makubaliano. Watu hawa walipatana bila kutofautiana kwa jambo lolote. Ikawa watu hawa waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare, wakakaa huko, wakaambiana, haya, na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Hapa ndipo shida ilipoanzia sasa. Siamini kwamba walitaka kujenga mji na mnara kwa lengo la kumfikia Mungu, ila Biblia inatueleza kwamba walifanya hivyo kwa ajili ya moja, kujifanyia jina, na pili, wasipate kutawanyika usoni pa nchi. Inaonekana kuwa Mungu hakufurahishwa sana na malengo yao. Kwa sababu gani? Kwanza, walitaka kujifanyia jina wao wenyewe na sio Mungu aliyewaumba. Ina maana walitamani kuufikia ule utukufu ambao ni wa Mungu peke yake. Na pili, walitaka kujenga mnara ili wasitawanyike juu ya nchi. Lakini kumbuka siku Mungu alipombariki Nuhu na wanawe, aliwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Jina Nimrod linahusishwa sana na neno uasi kwa sababu ya kitendo hiki cha kutaka kujenga mnara wa Babeli. Alijaribu kuleta umoja, lakini sio katika masharti na vigezo vya Mungu. Biblia inatueleza kuwa Bwana alishuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo sasa jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana aliwatawanya waende usoni pa nchi yote. Neno Babeli maana yake ni kuchanganyikiwa. Katika Biblia, mji wa Babeli umekuwa ukiwakilisha uasi, kwani mara zote umekuwa ukipingana na mji mtakatifu Yerusalemu. Leo hii ufalme wa Babeli haupo tena, ila mfumo au ile roho ambayo ilitenda kazi wakati ule bado ipo. Kitabu cha mwisho Ufunuo kiliutabiri utawala wa ufalme huu katika siku hizi za mwisho. Babylon The Great, BABELI Mkuu. Jina hili linawakilisha mfumo wa siku za mwisho unaoiendesha dunia yote huku ukipingana na mapenzi ya Mungu, mfumo ambao utaangushwa na Mungu ndani ya siku moja tu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Stori ya BABELI ina umuhimu gani kwetu? Inatukumbusha kuwa majigambo yanaweza kutuingiza katika matatizo. Inatukumbusha umuhimu wa kunyenyekea. Inatufundisha kwamba kwa kila ukuu au ukubwa tutakaofikia, mipango yetu lazima iendane na mpango wa Mungu. Ikipingana, matokeo yake huwa hayaelezeki. Stori ya BABELI na Nimrod inatuonya juu ya athari za kujikuza na kujitegemea wenyewe. Inatukumbusha kuendelea kumtegemea Mungu. Inasisitiza kwamba hatuwezi kuleta umoja nje ya mpango na mapenzi ya Mungu. Tukiishi maisha yetu kinyume na mpango wa Mungu, tutaambulia kuchanganyikiwa na mwishowe anguko letu. Kwa hiyo, siku yoyote ukiweza kujenga mnara, yani kufanya jambo lolote kubwa, chukua muda na kuchunguza kama malengo yako yanaendana na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kwani Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Hiyo ni Zaburi 127 mstari wa kwanza. Baba, Mwana ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu ndio walioshuka kuona mji wa BABELI pale Mungu aliposema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi. Na kama lengo lao lilikuwa ni kufika mbinguni kama wengi tunavyoamini, basi hakuna haja ya kumfuata Mungu mbinguni, kwani Mwana alishashuka tayari duniani, akauvaa mwili wa mwanadamu, aliishi kati yetu, alifanya mengi mema, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kila siku ya tatu alifufuka na kurudi tena mbinguni akiketi mkono wa kuume wa Baba.
Houston now controlling. Atlantis beginning penultimate journey to shore up the International Space Station. Atlantis now with the proper alignment, 6.5-minute ride to orbit, 4.5 million pounds of hardware and humans taking aim at the International Outpost.
Yohana sura 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
30 seconds into the flight, Atlantis almost 2 miles in altitude, almost 6 miles downrange from the Kennedy Space Center, already traveling 500 miles an hour.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka BABELI ulio mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.